Tunashukuru waandishi wa habari, tumekutana leo kwa sababu ya kuzungumzia swala moja tu la Simba Sports Club, namna gani inavyoonewa. Mimi kwa majina naitwa Ali Mkumba, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke. Ndugu zangu, Simba imekuwa ikionewa katika kila maeneo kuhusu marefa wa Tanzania. Tumejitahidi kadri jinsi ilivyokuwepo kama timu ya mpira, lakini sasa hivi imeonekana lazima tukae na nyinyi tuwaelezeni ili na sisi mtufikishie ujumbe kwa chama cha marefa, mwenyekiti wa marefa pamoja na TFF. Leo hii TFF kila kinachozulumiwa Simba sio kama wakioni, wanakiona, lakini kinachofanyika ni kama sisi kuto kutuangalia, kama vile tayari bingwa wa nchi hii keshapangwa. Maana kuna mtu anasemaga miaka 10 atakuwa bingwa mtu mmoja, nyinyi mnamsikia, na kila kinachokaliwa sisi tunavyokuja kukileta kwenu kama vile ujumbe haufiki. Tulikuwa tunaomba waandishi wa habari ujumbe ufike. Jana Arajiga ametuua sana. Sisi tumetoka pale, wengine tunalia, wengine tumekasirika, wengine wamesahau. Baada ya kuja Temeke wamepakia gari za mvuti. Hasa hii ni tatizo. Itafikia hatua baadaye mpira ni wandawazimu. Hakuna mtu asiyejua mpira ni wenda wazimu. Unakuwa binadamu mara moja, mara ubinadamu unaondoka, kama vile anavyouondoa yeye ubinadamu Arajiga. Kisha tuua mechi zaidi ya 5, na hasa kutunyima penati. Mpira wa jana watu wanadondoshwa, kadondoshwa Selemani Mwalimu, kadondoshwa bana Chama, kadondoshwa mchezaji wetu Egeye katika penati kabisa, lakini anatunyima na mpira umeshikwa, yuko pale pale anakataa. Hatuelewi sisi yule tumemkosea nini. Labda ikiwezekana mtuitie siku moja tukae naye hapa tuulizane naye maneno. Sisi tumeshachoka, na kama tumeshachoka ujumbe huu mfikie Arajiga. Hatuhitaji mechi zetu kutuchezesha. Hata akiona tunacheza cha ndimu, yeye aache tu, aseme hiyo mimi sichezeshi. Kama utajiri anatajirika kwa ajili ya kuchezesha mechi zetu sisi, tumeshachoka sisi. Kwenye kona anakataa, tunapopata penati anasema hiyo kona. Yaani anatuchanganya changanya hata tunashindwa hata kumuelewa. Penati za wazi. Na marefari wengine wote, kwa sababu na wazee wenzangu hapa watayazungumzia hayo. Mimi niseme ujumbe huu umfikie Arajiga, uifikie TFF na chama cha marefa, kwa sababu sisi tumeshachoka. Ikiwezekana basi sisi wazee tutajikusanya twende kwa waziri ili na ili nalo la marefa aliingilie kati, ili waje kusema kwamba serikali sasa inaingilia mpira. Hivyo vilabu wanavyovitaka viwe mabingwa, wanavyokuwa mabingwa wanafika wapi na Simba wa inafika wapi? Shauri ya kupendelewa. Kwa hiyo sisi tumeshachoka, hatutaki kutaja vilabu vingine, sisi tunahitaji Simba namna gani tunavyoonewa. Waandishi wa habari, mimi kwanza niwashukuruni, na mimi nimetoa ujumbe kwa wanatemeke, lakini nimetoa ujumbe kwa wana Simba. Simba, Simba, tumechoka. Asanteni sana.
Ni natokea Temeke. Ndugu waandishi habari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia afya, ametujalia neema na leo tumekutana hapa. Lakini vile vile nipende kuwashukuru sana kwa dhati ya kuwashukuru viongozi wetu wa Simba Sports Club, viongozi wetu wa wilaya ya Temeke, wa matawi yetu yote ya Simba hapa nchini. Lakini niwashukuru pia mashabiki kindakindaki wa Simba, na nilipongeze sana benchi letu la ufundi. Ndugu waandishi wa habari, ili ufikie malengo uliyoyakusudia ni lazima uwe na mkakati, mbinu mkakati za kuendea jambo lako. Malengo mama ya timu ya Simba ni kubeba ubingwa wa nchi hii na kubeba ubingwa wa kimataifa. Kuyaendea hayo malengo, viongozi wetu wa Simba wamehaha dunia nzima kutafuta quality of players wanaoweza kuja kucheza Simba na kuwafikisha kwenye malengo ambayo Simba inatarajia. Sote sisi ni mashuhuda, benchi safi la ufundi la Simba na wachezaji mahiri na makini wa timu ya Simba. Lengo wafikie malengo ya klabu, wapambanie nembo ya Simba kwa hali na mali. Ndugu waandishi wa habari, malengo ya kuweka kanuni na sheria katika asasi yoyote, ukaweka kanuni zako na ukaweka na sheria, malengo yake ni ya kusaidie kuongoza. Zile kanuni zimewekwa pale kwa muktadha wa kusaidia wewe uweze kuongoza, kusimamia jambo ulilokusudia. Na hilo ndio tunaliita kwamba ndio tabia ya hiyo NGO. Kwa tabia ya NGO inajengwa na kanuni zake. Ikiwa wewe umeweka kanuni na sheria na taratibu za kukufikia kwenye malengo yako, lakini huzifuati, basi wewe ni punguani miongoni mwa punguani wote unaowajua. Ukaweka malengo, ukaweka sheria, ukaweka kanuni, kisha usizitumie, kinachofuatia hapo ni wewe unazalisha vurugu. Ndugu waandishi wa habari, sheria za mpira wa miguu ziko 10. Mpira wa miguu unatambua sheria 17. Ndani ya hizo zipo kanuni zake. Hizo ndizo ambazo marefari wetu wanasomeshwa tena kwa kusimamiwa na TFF, chombo kikubwa sana. Wengine wasimamiwa na FIFA na CAF kuendesha hizo sheria 17 za mpira wa miguu pamoja na kanuni zake. Inapotokea tena kwa makusudi, deliberate fault, yaani mwamuzi anafanya makusudi kabisa ya dhati ya kuvunja zile sheria na kanuni alizokabidhiwa ambazo ndani yake ndio amepewa hicho cheti, huyo hafai tena. Kwani kufeli ni vipi? Tuna vitu viwili, tuna theory na tuna practical. Ukifaulu theory, ukafeli practical anywhere katika institution yoyote, ukifeli practical wewe ni subjected kwa failure, utarudia au utakwenda kufanya nini ile subsidiary examinations. Sasa TFF kama chombo cha mpira, mimi na bodi yake nasema kimeweka kanuni na sheria na taratibu za kuwasaidia kuongoza kufikia mahali pale. Katika swala la hili swala ambalo tunazungumzia la marefarii kuharibu, kuichafulia TFF, kuidhulumu TFF, TFF na bodi ya ligi hilo wameliona na wamelikiri hadharani kwa kule kuwafungia waamuzi mbalimbali wanaofurunda na kuwashusha madaraja waamuzi mbalimbali ambao wanafurunda. Huko ni kukiri kwamba hawa ni dhaifu katika hili, lakini muungwana anajiuliza, mbona nimetumia dawa hii haijaniponyesha? Unaendelea kutumia dawa hiyo hiyo tu, mwisho utakuwa chronic, si ndio? Utakuwa chronic at the end of the time, ile dawa haikutibu tena, unakuwa chronic. Kwa TFF wamekuwa wakiwapa adhabu za kuwashusha madaraja waamuzi hao wanaofurunda, imekuwa ikiwashusha madaraja, imekuwa ikiwafungia, lakini up to now adhabu hiyo haijasaidia, ugonjwa uko pale pale. Kwa hiyo ina maana tiba mbadala inahitajika kwa TFF kuangalia hawa mbona tumewafanya hivi lakini bado hawatii kanuni na sheria, tufanye nini kitu ambacho ni mbadala? Mimi naweza nikawashauri kitu kimoja ambacho kinaweza ikawa ni dawa. Dawa pale ambapo ili michezo hii iende vizuri na isilete shida, pale ambapo bodi ya ligi watabaini kwamba timu fulani ilinufaika kwa makosa ya kibinadamu ambayo kisiasa inaitwa hivyo, makosa ya kibinadamu, ilifaidika kwa makosa ya kibinadamu. Sasa the right adhabu nzuri ni kwamba ile timu iliyodhulumiwa haki yake irudishiwe nafasi yake na urefa ashushwe daraja. Kama bodi ya ligi itabaini kwamba mwamuzi fulani matatizo yake ya kibinadamu yamenufaisha timu fulani, isitoshe tu kumshusha daraja wakati mnufaika anaendelea kunufaika, mnufaika aone athari zile kwa kunyang'anywa zile pointi, na huyu aliyedhulumiwa apewe zile hoja, na huyu mwamuzi ashushwe daraja. Hiyo italeta hofu. Unamfungia mtu miezi 6, miezi 3, Haisaidii. Mpaka leo tumeona kwamba haisaidii. La lingine ambalo ningependa kumshauri mzee mwenzangu Karia, katika Uislamu alama za mnafiki ni tatu. Alama ni tatu. Mimi nitazungumzia moja ili kuokoa muda. Moja katika hizo alama tatu za mtu mnafiki ni kwamba anapoahidi hatimizi. Akiahidi hatimizi, unajua huyu mnafiki. Hasa mzee Karia analijua hili, aliahidi mwamuzi atakaye haribu dabi ile ya Zanzibar, aliahidi kabisa kwa kinywa kipana kwamba watamchukulia hatua kali za kisheria na ikibidi hata kumpeleka mahakamani. Sasa mpaka leo kiko wapi? Dabi la Zanzibar haikuharibiwa? Sote ni mashahidi. Iliharibiwa kwa Simba kunyimwa goli la wazi kwa matakwa ya mtu mmoja. Mimi namkumbusha tu Bwana Karia kwamba alama za mtu mnafiki ni tatu. Moja ni hiyo kwamba anapoahidi huwa hatimizi ahadi yake, na yeye aliahidi kwamba mwamuzi atakayetibua dabi atampeleka hata mahakamani. Sasa hatujaona hilo alitekeleze. La mwisho, ndugu waandishi wa habari, wote tunajua manati kitu watu wale watu sawa sasa, elastic and inelastic. Manati, yani manati, ule mpira wa manati ukiuvuta unavutika wakati ule kwa kipimo chake kile cha elastic, lakini ukiendelea kukomaa kwa sababu wewe ni bouncer una manguvu, ule mpira wa manati unafanya nini? Unakatika, au si bwana? Ule mpira unakatika. Sasa subira ya wanamichezo Tanzania, wana Simba Tanzania hususan, ndio wenye subira kubwa sana. Wasije wakapelekewa wakafikia mwisho wa kuvumilia, ikawa ni elastiki iliyokatika. Mpira wa nchi hii unagharimikiwa sana na vilabu sana, lakini pia serikali inagharimikia sana mpira wetu. Asitokee mtu mmoja kwa tamaa binafsi kama hizi alizoonyesha jana Bwana Ahmed Arajiga. Ule ni utoto wa hali ya juu, ni utoto sana, ni utoto sana. Yaani kwa makusudi, kwa matashi binafsi unawanyima watu penalty. Sasa ule mchezaji analipwa hela nyingi sana, mchezaji wa kigeni, lakini maandalizi tu ya ule mpira ule ni makubwa sana. Kwa matakwa yake tu binafsi anaamua kuwanyima Simba penalty ya dhahiri kabisa. Mimi naomba bodi ya ligi ichukue hiki kama kilio cha wanamichezo, lakini ichukue hiki kama kilio cha wazee wa Simba kwamba adhabu stahiki inamhusu Bwana Arajiga very immediately from now, lakini sio yeye peke yake, na klabu iliyonufaika na hayo makosa ya kijinga ionje joto ya jiwe katika siku zinazokuja. Wabillahi taufiki, na washukuru sana kwa kusikiliza. Asante sana.
Jamani, kijana ongea.